Ujambo tena, siku nzuri mpenda msikilizaji na mtazamaji wa Lega Media Television, ikiwa media ya taifa kubwa. Na hii leo tumeamua vema tukuletee kupitia media hii ya taifa kubwa historia ya tarafa ya Mwenga, na hayo ni historia njema kabisa. Tambua kuwa ukitamani kujua historia nyingi kuhusu tarafa hii ya Mwenga, tembelea Lega Media Television kupitia mitandao mbalimbali ukiandika Lega Media, ama pia ukituwasilisha kupitia alama kujumlisha 243 9 93 70 75 85 ama plus 243 9 93 70 75 85. Na leo historia hii fupi, yani ndefu kwa udondozi kamili ya tarafa ya Mwenga itatolewa na mzee wetu Kasindi Lumona Ildefonse ambaye tulimtembelea hapa mjini Kamituga. Tambua Kamituga ni jiji moja kati ya majiji makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tunapatikana jimboni Kivu ya Kusini, huku kabisa unatupata vizuri kabisa. Mtangazaji wako wa leo ni Esther Shebabu, kamera inashikiliwa naye Johnson ikisaidiliwa na Da Esther. Karibu na twende pamoja. Jambo Papa Kasindi Lumona Ildefonse, najua watazamaji wengi wa Lega Media walisubiria siku ya leo kuona mzee wetu anatolea historia ya tarafa ya Mwenga. Vipi hali kwanza?
Kwanza ulianza na jambo.
Ndiyo.
Jambo sana bwana journalist.
Ndiyo, hali imeendeleaje kwanza?
Oh, mimi nafurahi sana kwa gisi umefika kuniangalia.
Ndiyo.
Iko pia occasion ya kujua mahali ninakaa, kujua mzee anakaa wapi.
Ndiyo.
Na ni siku mingi hatumsikii kwenye radio, lakini leo nitakwenda ku Lega na media.
Ndiyo. Media, Lega Media. Ndiyo.
Mnatamani kuuliza historia moja ya territoire ya Mwenga.
Ndiyo. Ndiyo kabisa. Tunaweza penda tupate udondozi kuhusu mwanzo ya hii territoire ya Mwenga.
Ndio. Kama vile mimi niko historia, naweza tuwaambia vimoja na siko sawa, parce que unaona hapa sina kitu.
Ndiyo. Ndiyo.
Vile vitatoa kichwa utavisikia na utavifuata.
Ndiyo.
Territoire ya Mwenga haikukuwa territoire, ilikuwa ni poste mbele ya wakati, ba avant ba mille 1025, mille combien, lakini sasa ilikuwa kujulikana kuwa territoire. Tulikuwa tunaangaliwa na wa Shabunda, maana territoire ya Shabunda ndio ilikuwa inatuangalia.
Ndiyo.
Wakuu wa territoire ya Shabunda walikuwa wanatembelea mara nyingi huku, na sisi kwenda ku conseil tulikuwa tunaenda Shabunda. Bo, wale wazungu wa zamani sana, tuwezi kurudi kuwafahamia zaidi, lakini tunajua wamoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kulikuwa wamesema Tungulu, kulikuwa Monsieur Kieser, kulikuwa wa Monsieur Mususki, wale ndio walikuwa wazungu wenyewe kwa wanatawala territoire ya Mwenga. Sasa territoire ikawa territoire à partir ya 1948 ndio ikawa sasa territoire. Conseil yetu tena tu tunafanya pale pa kwenda Shabunda, tunaenda Itula.
Ndiyo. Ndiyo.
Pale Itula
Kupita kiziba hapo.
kupita Kisiba tunaenda Itula.
Ndiyo.
Bon, na 1930 ndiko na kubidi kote randi ya nini ya conseil ilifanyika, lakini mambo ingali kuliko nini hivi tuna mtakuwa mnasema mtakuwa nakiwa kuniangalia évidemment mtaprepare vyote vitakuwa vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Bon, sasa kulikuwa mzungu mmoja alikuwa alipita njia ya Mulungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio kukia sasa kwanza kuvumbura sasa hii territoire sasa. Ikakuwa nommé territoire. Na mwenyewe alianza ile territoire ni Monsieur Kieser. Chauffeur wake alikuwa ati marehemu Biemba Bonaventure.
Baba yake ndio chef, alikapata chef wa collectivité, akamzaa mtoto yake nani Ali Biemba, na wakati alimzaa Ali Biemba vile bali fanya nini bo Mwenga ndio ikakuwa territoire, ilikuwa inachunga territoire yenyewe ilichunga ba collectivité maema ma chefferie.
Ndio. Territoire. Masheferi. Ndio.
Ile wakati ba collectivité ilikuwa cité chefferie.
Ndio.
Chefferie ilikuwa ya kwanza wa Mzimu,
Ndio.
ya pili ilikuwa Bulindi, lake Bulindi
Ndio.
Burini na nini na
Basile Itombo.
nono kule Luhwinja na Itombo secteur ili mpaka sasa inaitwa secteur Itombo.
Luindi. Ndio. Itombo.
Basile bisi likuya balikuwa grand notable wa Mzimu. Wa Mzimu alikuwa anaangalia tangu Ruino mpaka Urindi,
Ndio. Lwindi. Mpaka Kulindi.
mpaka Urindi.
Ndio.
Alikuwa anatembea banambeba kukipoyo. Niko na zile picha za watu walikuwa wanabebwa kukipoyo kuangalia. Alikuwa kazi kabambi sana kabisa, sababu yeye ile wakati anafika ataanza tangu Ruino kule anapanda mpaka Urindi, na grand notable wake alikuwa Kalenga.
Ndio. Ulindi.
Ilikuwa kufika 1960 Kalenga akasema hapana, baba yangu nipatie na mie. Kweli akaangalia asema na mimi nishachoka. Kumbe we aparti ya pale Munimba,
Ndio.
aparti ya Munimba mpaka Urindi unabakia unaangalia kule, inakuwa chefferie Basile.
Basile. Ndio. Na 1960.
1960 avant l'indépendance. Bon, Kalenga akakuwa couronné sawa vile chefu wa chefferie ya Basile.
Ya basi. Ndio.
Maka alikamata ba groupement ba Bashilubanda, Bashimwenda,
Ndio.
banani ba Bashimwenda 1 na 2.
Ndio.
So hii njia nini ya kwenda Mizuru kwa Bashimwenda wa kwanza, au huku kwenda huku Isopo Bashimwenda wa pili. Bawanda walikamata bali bote. Sasa vile vile mnawasikia na ndio walikamatiwa. Mwami nani ye chef nani Longange akabakia na apartia pale Munimba mpaka Rwino.
Really. Ndio.
Kapitolizo
Ndio, na kuna wale wengine wanasema kuwa territoire ya Mwenga nani kabisa anaweza kuwa kubale wazungu bebelikiaka, nani anaweza kuwa kwanza kuleta maendeleo mwa hii territoire?
Monsieur Kiezel.
Mesekizi ndio analeta kwanza maendeleo mu territoire.
Ndio Kiezel manake ndiye ndio alifanya kazi sana ya kuleta maendeleo. Maendeleo ya zamani ndio ya Mbeleji, na sisi ilikuwa mbalimbali, tumepigwa fimbo.
Ndio. Ndio.
Maana yake nilitembea na administrateur nani Osuski. Ana wakati nilikuwa ku vacances pale Mwenga kwa tati yangu. Hapana. Alitesa bakantunie munjia kabisa. Osuski alikuwa anafanya, tulianzia papa kwa mwene Wanda.
Ndio.
Yule kantuni alikuwa na brueti na muko mchanga mu brueti. Ilikuwa kufunika shimo. Aliambia tu Bonaventure anampia kumgongo Biemba. Simama. Lakini ilikuwa kufundisha. Sababu bwana kuya. Tangu wakati gani ulianza hii kazi? Hapa mbona unakamata mchanga kule kuleta huko bwana. Tosha lala. Brigadier wake, brigadier fa kazi yako. Nane. Manake yako pa pa ndio mfimo moyo.
Mara mbili ile munani make sezi.
Ndiyo.
Nilianza kuza nani alinituma nikiwa na huo kwa gari yake. Nikaogopa. Ule alaye nakafanya ile kazi yeye mwenyewe administrateur, bwana aenda kamata mchanga na yuko pale anapokwenda nyuma yake na kufunika ile shimo. Tunaenda sasa kufika pa kibanda. Kibanda hapa kwa Birembo, karibu kufika kwa masomo. Tunaenda kufika pale ule Bulema. Tunamkuta unatuchere Bulema. Ale alilala kwa Bulema yake ine safi wiki. Tukiangalia ususikali abalifata karibu wote balifanya maendeleo kabisa nini ya territoire ya Mwenga. Kwa sababu ilikuwa territoire ya kwanza, ilikuwa mwanzo, inafaa kupuse kusukuma kabisa. Kulikuwa poste ngapi? Kulikuwa poste ya Mwenga, poste ya Kasika na poste hapa Kamituga na ya Kitutu, ndio vilikuwa poste tu ine, poste d'etat na ba chef de poste wote wapo katika orodha yangu, najua wote katika ufahamu.
Ndiyo. Na kuhusu territoire, nani kabisa anaweza kuwa anasimamia territoire mzima? Sasa vile kiongozi kabisa wa ndiyo.
Kiongozi kwa wale wazungu au
Msimamizi kabisa wa territoire sasa vile ya Mwenga, nani kabisa anaweza kuwa anaishapote kwanza?
kuisapoti kwa administrateur de territoire.
Duko wengine wanasema Mwami Christian ndio anaongoza
Hapana, no, administrateur de territoire ndio ilikuwa. Kisha nyuma yake kulikuwa administrateur assistant principal. Nyuma ya ule kulikuwa administrateur assistant, kisha ule comptable territorial, kisha comptable territorial kulikuwa chef de poste. Habari mengine ma service hii ma environner hapa ba hygiene na vitu gani ndio walifuata sasa. Ba agronome banani sasa hivi mko tunabo hapa.
na chefferie.
Bo chefferie inaangaliwa na chef wa chefferie, manake tu tunaenda mbia zamani tuseme bi collectivité hapana.
Ndiyo. Ndiyo.
Chef wa chefferie ndio ilikuwa manake Longange, mpaka Longange.
Mzee wetu lazima labda kunaweza kuwa na fununu, yani unaweza tufasiria kidogo kuhusu gisi territoire ya Mwenga inagabulika machefferie, vitu mbalimbali kama na hiyo.
Ndio territoire ya Mwenga ilianza kwanza na chefferie ya Wamuzimu, chefferie ya Ulwindi, chefferie ya Burhinyi, secteur ya Itombwe, na chefferie ya Luhwinja. Sasa pale ikawa na mwaka wa 1960 yeye nani Kalenga alikuwa grand notable wa chefferie wa Muzimu, akakuwa na chapeauté ba
Bashefu.
chef ba chef de groupement.
Ndiyo.
Yaka basi kwa mwendo wake mzuri akamulilia Longange Mpaga, sema baba wanipatie na mimi fasi sasa. Na ilikuwa inatokana ni makonsei za clandestin zilikuwa nafanya na bale ba Basile.
Ndiyo. Bazungu. Ndiyo.
Bo Basile ye usisikie kamwapie. Akauliza Longange, Longange akasema bo mtoto yangu ule nitaleta sultani kwake. Akampatie parti moja ya Basile. Ndio ikaitwa nao sasa chefferie ya Basile.
Na ile machefferie iko na magroupement mbalimbali, labda unaweza tusemea no kuhusu ile magroupement.
Oui, na sa vile chefferie yenye kuna groupement mingi zaidi. Chefferie ya Wamuzimu na secteur d'Itombwe ile kuna magroupement mingi sana. Wamuzimu unaona anaanza tangu Ruino
Wino.
anakamata kuzunguka mpaka Barugushu kule na kukuya na kukamata tena kipande ya Banamukika kule Kamata ba mawe mpaka mawe kwa mawe kwa Ngambwa kwa nani Basikasa ba Ngolole kule kwa basi
Mao watu wa kwa Mao.
Batu kwa mawe tuna kukamata nakamata tena mpaka Basikasa ndio mpaka yeye na nani na sheferia nini ya basi Buse
Ndio. Baligi
Baligi ni batu yake.
Na ile magroupement iko na mafamille labda.
Bo groupement zile sasa muno mu groupement muko ma localité na zile localité zinafatana na famille.
Ndio.
Maana tuseme pana Kaponda basi tuseme bana Kaponda, bana Kasindi, bana kamata sasa kwa mnafanya mnajirani mnakamata groupement ile nini localité.
Ndio. Localité yenu.
Kisha tena mwile localité muko sa famille ya ndani kizalikio ya mule ndani. Sasa vile mfano kwetu tuko Banabindi katika groupement ya Bashibugembe.
Ndio. Ndio.
Bo sasa mwe Banabindi tuko famille Lumona. Mule Lumona muko baba mdogo na baba mkubwa. Ndio.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Lega Media Television, tambua leo tulikuwa tukimtembelea mzee wetu Kasindi Lumona Ildefonse, huko ambako tulikuja kupata historia kuhusu tarafa ya Mwenga, yani territoire ya Mwenga, na mwenyewe umejisikilia gisi territoire ya Mwenga ilianza na gisi hiyo iligabulika masheferi. Wewe peke umesikia kwenye masikio yako na umetazama mwenyewe gisi mzee anazidi na kudondosha maneno yale, na kuhusu magroupement amesema, na kuhusu ile mafamie vyote mzee ameeleza kuhusu hilo. Mpendwa wa mtazamaji na msikilizaji wa Lega Media, usisahau kujiunga nasi kupitia mitandao mbalimbali ukiandika Lega Media, ama unaweza kutuwasilisha pia kupitia alama kujumulisha 243 993 70 75 85 ama plus 243 9 93 70 75 85. Jiunge nasi vile vile, tunawasalimu wale wote ambao waliendelea kutegea sikio na wapenda watazamaji wetu wote ambao mnatazama ulimwengu pote, tunawatakia ufuasi bora wa vipindi vyetu. Usisahau kutulike, comment, kusubscribe na kusambaza kupitia mitandao mbalimbali. Evariste Mbulanga, tunakutakia ufuasi bora vile vile na wewe, tukutane kwa vipindi vingine.